Nimekutana na mwenyekiti la tawi la Chui kutoka pale kijiwe Mwembe Simba, si ndio? Inachopatikana Mwembe Yanga. Habari yako baba?
Nzuri nzuri, habari za kwako?
Salama tu, kwema.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Bwana, kwanza hongereni, mmerudi kutoka Zanzibar mida hii na mmerudi na kombe mliochukua mbele ya mtani wenu Young Africans. Hii ina maana gani kwenu?
Kwanza inafurahisha, unajua unapochukua kombe ndani ya miguu ya mtani wako inakuwa ina furaha sana. Hata ubingwa ukiuchukua ubingwa umemfunga mtani wako inakuwa ina furaha sana kuliko ukichukua ubingwa au ukichukua kitu hujamfunga mtani, furaha yake inakuwa si kubwa ya kawaida.
Ya kawaida.
Lakini hii imekuwa furaha kubwa na furaha kubwa, nafikiri hata interview tulizofanya nafikiri siku 4 za nyuma nimekuambieni kwamba tunakwenda kuandika historia ya tatu ambayo haitafutika. Tuna historia ya goli 6 hajaifuta Yanga. Tuna historia ya magoli 3 ya Abdalla Kibadeni hadi trick haijafutwa na Yanga, bado inawaumiza. Sasa hii tunakwenda kuiandika historia nyingine kwamba tunakwenda kuwafunga Yanga mechi 2 mfululizo ndani ya siku 3 ambayo hicho haitafutika leo wala kesho.
Na hawezi.
Sawa? Na ndio maana ilikuwa sisi tusiingie, tujiandae na mechi ya tarehe 3. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe Yanga amekuja ameingia, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mimi nikasema itakavyokuwa Mlandege atusamee.
Amewalazimisha.
Sawa, ametulazimisha ama twende, nikachukua kombe miguuni kwake. Sawa? Ili kwenda nikampiga na kweli nimempiga kweli na kwenda kumpiga Isamuyo Jumapili.
Bwana, hapo hapo katika mchezo wa jana tuchambue kiufundi kabisa. Maneno yamekuwa mengi juu ya muamuzi wa mchezo. Wewe kwa upande wako umemuonaje?
Hapana. Hao wanaosema maneno ya mwamuzi hao watakuwa hao ni wale machawa wa Young Africans. Mwamuzi jana amechezesha mpira. Yaani nimemkubali kama yani mwamuzi yule jana amechezesha kama alivyo Collina.
Kama
Kama alivyo Collina. Sahihi kabisa. Nimemjibu hata Jemedari Saidi. Kuna sehemu moja amecomment au mwamuzi wa ovyo. Nimwambia Jemedari acha mambo yako na uyanga wako. Sawa? Collina anachezesha mechi kubwa za klabu bingwa. Tumeona kabisa mechi ya robo finali, nusu finali na finali. Hatoagi kadi za kijingajinga kwa sababu anajua mechi zile zina tension kubwa ya kugusana wakati wote.
Wewe umeona jana kulikuwa hamna watu waliostahili kadi?
Sawa. Kuna mengine alikuwa haina sababu ya kustahili kadi, ilikuwa ni kuwaonya tu. Kwa sababu lazima kinachokuja mechi ile, kwa sababu ni ya watani wa jadi, lazima ina tension kubwa. Mechi ile muda wote wachezaji wanataka muda wote lazima wawe batu tu batu kugongana lazima. Hata utatoa kadi ngapi? Utatoa kadi ngapi? Utatoa kadi ngapi kusema utoe kadi? Si utamaliza kadi, utawamaliza wachezaji wote. Kuna wakati sasa unatumia sasa, kwa sababu hii mechi ni ngumu na kila mtu anatumia nguvu, lazima mfikie mwenzie. Sawa, ni kuwaonya tu. Umeshaona? Na ndio maana akatoa kama kadi mbili nafikiri.
Moja.
Moja. Sawa? Hicho kitu. Kwa hiyo refari aliochesha jana ni bora zaidi, na Makaile imewaonyesha marefari wetu wa hapa ni wabovu. Kwa sababu marefari wetu wa hapa wanachezesha mechi kwa sababu ya kupata sumni sumni. Umeshaona? Kama ile ya Lagija juzi na Azam pale. Penalty ya wazi kabisa kikaikata hataki penalty kutupa penalty. Goli tumenyimwa pale Unguja siku ile. Goli zaidi kabisa, na baadaye wao wenyewe chombo cha mpira kinakuja kusema goli lilikuwa very clear goal. Lakini tayari mwamuzi kwa maamuzi yake tu ameamua kutunyima goli, sawa, na kuwafaidisha watu fulani. Tunataka waamuzi kama wale.
Lakini nyinyi sio kama mnafurahi kwa sababu mmeshinda.
Tunafurahi tumeshinda. Hata kama penalty ile ingekuwa kwetu sisi tungeiridhia kwa sababu ni penalty halali.
Kwa hiyo hata mchezo ungeisha yenyewe mmefungwa mngefurahi.
Kabisa. Mpira uliopigwa jana. Mpira uliopigwa jana, timu zote mbili zilicheza mpira, sawa. Makocha waliziandaa timu zao, zimecheza mpira wa kuridhisha, mpira wa kiufundi, sawa sawa. Lakini kwa sababu jana alitakuwa mmoja lazima atoke. Sawa, hakuna jinsi. Kwa hiyo pale hata aliyofungwa hana sababu ya kulalamika. Sawa, lazima utoke.
Bwana, hapo hapo moja kwa moja mchezaji ambaye anaonekana kuwaka sana japo alifunga goli kwa mfumo wa penalty, Selemani Mwalimu. Wewe umeona kiwango chake kimekuwa kikiimarika siku hadi siku kama watu wanavyosema, ama sifa zimekuwa kubwa zaidi kuliko mchezaji?
Selemani Mwalimu sio sifa kama mchezaji. Selemani Mwalimu sifa anazompa ni sahihi. Amechezea Wydad. Unajua Selemani Mwalimu anatoka Wydad. Amekwenda katika wachezaji waliokuwa hapa Tanzania. Mchezaji gani alikwenda kucheza kombe la dunia? Au ligi kuu hapa. Nani alikwenda kucheza kombe la dunia? Yule ametoka kwenye kombe la dunia. Sawa? Kwa hiyo kiwango chake mimi nasema kinazidi kukua. Nafikiri mwenyewe ameshajirekebisha na ameshajitambua. Nimekuja kuchezea Simba timu kubwa kama Wydad. Kwa hiyo inatakiwa nionyeshe ile talent yangu, na anaonyesha talent yake.
Bwana, jana pia uliweza kuona mbinu za Mwalimu Pedro Mwalimu Beka. Ndio. Umeona nyinyi kama Simba mliwazidi sehemu gani haswa Yanga?
Sisi jana Yanga tuliwazidi idara zote. Tuliwazidi kwenye ushambuliaji, tuliwazidi kwenye viungo. Sawa sawa, tuliwazidi hata kwenye mabeki. Sawa? Na jana ameonyesha Isa Kasari kwamba ni bonge la goalkeeper. Sawa? Ameonyesha bonge la goalkeeper. Dabi mbili anacheza hajafungwa.
Kuliko Diarra.
Dabi mbili amecheza kuliko Diarra. Kwa sababu hata Diarra alipokuja ndani ya miaka miwili hakuwa na sifa. Ameanza kupata sifa mwaka wa tatu. Sawa sawa. Huyu tu anakuja dirisha dogo, anacheza dabi namna ile, na anafanya mambo makubwa. Sawa, mambo makubwa. Wote mmejionea jana. Sidhani kama kuna mchambuzi au kuna mwandishi atamzungumzia Kasari tena kwamba Kasari mbovu. Tulikuwa tunawaambia kwamba Kasari ni bonge la goalkeeper. Ila inategemea wakati tunamchukua kuja hapa. Tension ya timu ya Simba ni kubwa. Sawa sawa. Alafu isitoshe kule tulikomchukua, je, pengine alitoka kumaliza mkataba, akarudi nyumbani, akawa yuko tu anafanya mazoezi mwenyewe. Sawa, na unaona hata weight inapungua. Siku hadi siku anakuwa sawa.
Anakuwa sawa. Jana pia kuna mchezaji mmoja bwana, nataka utoe maoni yako. Japo alikuwa ni timu pinzani, ila kwa mara ya kwanza ameweza kuingia uwanjani katika mechi kubwa na mechi tough kabisa. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula. Ulionaje kiwango chake wewe, japo ni mshabiki wa Simba Sports Club?
Alicheza vizuri na nafikiri ile ni mgharimu mwalimu wa Yanga. Sabu ile ndio ile mgharimu.
Sababu
Sabu ile ndio ile mgharimu mwalimu wa Yanga, yule Muhindi. Yule Muhindi wa Yanga mwalimu. Wale baki wale Yanga ina walimu na Wahindi. Wale walimu wote Wahindi. Na yote kwa sababu nafikiri kwa sababu ya ukwasi wa fedha, ufukara, ndio maana wanakwenda kuajiri Wahindi kuwa makocha.
waliahidiwa hela ndefu jana.
Nasema hivi, ndio maana wanakwenda kuchukua makocha Wahindi. Kwa sababu Wahindi wenyewe kwenye mpira bado wao wenyewe wanajitafuta.
Pedro ni Muhindi.
Na Muhindi, wewe muone Muhindi, sasa yule mzungu. Wale wote walikuwa makocha wale wa Yanga si Wahindi tu. Wale wote Wahindi wale. Wale wazungu wale. Acheni bwana, wale wazungu wale Wahindi bwana. Wale Wahindi. Sababu walioifanya ile Yao Kouassi, niliwaambia watu katika kosa alilofanya mwalimu wa Yanga, ili ndio linakwenda kumgharimu. Sababu ya Yao Kouassi inakwenda kumgharimu. Kwa sababu mapema tu alikuwa Yanga anafungwa ile ya Aura ile. Fikiri alikotokea kwa sababu Aura Yao Kouassi anamfahamu Aura. Wamecheza wote Ivory Coast, wamecheza michangani, wao wanajuana. Na ndio maana unakuta alikwenda kauru ili kwa gol. Kama sio kuiwa ili kwa gol mapema tulikuwa tunamaliza shughuli sisi.
Diarra alikuwa golini pale.
Ilikuwa goli kwa sababu tayari Diarra alipokaa na yule alipokuwa, na ndio maana ule mpira hakutaka kupiga kwa mguu wa kulia. Sawa? Alijua akipiga mguu wa kulia Diarra atacheza. Ndio maana aliurudisha mpira kwa usogeze ili apige mguu wa kushoto. Na ndipo alipochelewa. Lakini kama angesema ule mpira uje moja kwa moja upige, ndio hiyo mawili Diarra acheze au ilikuwa gol. Sawa? Lakini ungefika ule mguu kwenye mguu wake, alikuwa anafungwa Diarra, ilikuwa hakuna ubishi.
Umesema mwenyewe bwana, sabu iliyomgharimu mwalimu ni Yao Kouassi Attohoula kufanywa sabu. Lakini sasa mnaenda kukutana tena tarehe 3.
Yeah.
Amuogopi kwamba akiwapangile fullback yenyewe kabisa ile Young Africans mnyama atoboi?
Tunakwenda kutoboa kwa sababu unamkuta jana Ora alikuwa kama majeruhi. Amecheza muda mfupi, alipokuwa na ukimbilia ule mpira kwenda nje, msuli ukashtuka. Mimi nafikiri tarehe 3 kwa sababu wale wote wanajuana, wamecheza ndondo huko Ivory Coast, wamecheza wote timu ya ASEC. Sawa sawa. Mimi nafikiri Aura atakuwa yuko vizuri zaidi. Atakwenda kumchambua vizuri zaidi.
Kwa mnahisi mnaweza kupata ubingwa tarehe, mnaweza kupata ushindi tena tarehe 3?
Kabisa tumekwambia ametuzidi Yanga pointi 5. Sasa ili Yanga asiwe bingwa lazima nimfunge, abakize pointi 2. Alafu zingine watatusaidia vijana wadogo wadogo kwenye kutoa draw namna gani. Lazima nimfunge.
Vipi nyinyi mkifunga?
Ili nikamharibu kisaikolojia kabisa. Alafu sasa ukichukua ndani ya siku 2 unamfunga mtani mwenzio, unategemea pana ubingwa tena? Hii hapa yenyewe tayari kisaikolojia ameshaharibikiwa tayari.
Mnataka mumfukuzishe kocha kazi?
Kabisa. Yaani yule Muhindi tiketi ya ndege akae nayo. Tiketi ya ndege akae nayo. Sawa, tiketi ya ndege akae nayo. Na hata hivyo nataka niongee na Muhindi wa Simba kusema amkatie tiketi Muhindi mwenzie mapema akae nayo. Yaani Muhindi wa Simba kusema amkatie tiketi mapema yule Muhindi wa Yanga.
Muhindi wa Simba.
Maka Yanga anaweza kufungwa simpe tiketi ujue. Ampe kabisa bwana, tiketi hii hapa mimi ninayo, wataongea pale choli choli. Gabalecho choli choli, tiketi inaenda. Muhindi wa Simba atampelekea Muhindi wa Simba kusema atampelekea tiketi yule kocha Muhindi wa Yanga.
Muhindi wa Yanga.
Pale pale Isamuyo. Yaani wala hawana shida. Yanga hawana gasimile. So alimfukuza kocha Malawi. Yule nani yule? Ramos nani?
Nani?
Ramos nani sio? Foz nani? Ramos Foz. Salifukuzwa Malawi. Sasa unaweza kumfuta kocha vile? Hata kama umefungwa, sasa urudi nyumbani.
Bwana kuna mwingine
Baada ya kurudi nyumbani, unaomba kibarua chako kimeisha. Sisi tunakutaka kila la heri, tunakulipa chako nenda. Wamemfukuzia kule. Yaani kaondokea Malawi, kurudi hapa mtu wa watu.
nyie mlimfukuza mtu South Africa. Nyie si mlimfukuza mtu South Africa?
Sisi hatujamfukuza.
Fadlu hajafukuzwa. Fadlu kasitisha mkataba mwenyewe. Kwani Fadlu kafukuzwa? Fadlu hajafukuzwa. Fadlu amesitisha mkataba mwenyewe kwamba nakwenda zangu Farabati. Unasikia? Tulimbembeleza sana Fadlu. Fadlu kuondoka Simba, hakuna mwana Simba aliyokuwa amefurahi. Hakuna kiongozi wote wa Simba aliyofurahi. Tulimbembeleza, lakini kwa sababu yeye mwenyewe maslahi, ilibidi aondoke, huwezi kulazimisha. Lakini sisi tunataka tuone Fadlu pengine hata miaka 5 ijayo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba zako kwa kila mchezo huu wa tarehe 3? Young Africans mshamjeruhi, hawezi kuja kinyonge tena. Na mkae mkijua kabisa bwana anataka kuja kulipa kisasi. Ehe, na unaambia nini mashabiki wa Simba wenzako bwana kuelekea mchezo huu hapa? Na mashabiki wa Yanga pia unawapa salamu gani?
Mashabiki wa Yanga nawapa salamu kwamba kipigo kingine kinakuja. Historia ya tatu tunakwenda kuiandika ya kumfunga yeye ndani ya siku 2. Sawa? Haijawahi kutokea hiyo na haitaandikwa hiyo. Tunakwenda kuiandika hiyo. Tunakwenda kuandika historia ya tatu. Sawa? Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba mimi angalizo langu au kuwaagiza, tuagizane. Twende tukanunue tiketi zote kwa sababu uwanja ni mdogo. Uwanja ni mdogo. Sawa, majukwaa uwanja unachukua watu wachache, watu 9,000 nafikiri.
Kwa tiketi mnunue wa Simba tu.
Kwa hiyo tuwahi kununua tiketi mapema, asiwepo hata mtu wa Yanga pale. Yaani yule bwana kama tumemuita tu nyumbani kwetu kuja kucheza naye bonanza.
La ya mwenyeji huku kuna mgeni bwana.
Nasema hivi, tiketi zote tunakwenda kununua sisi wenyewe.
La ya mwenyeji huku kuna mgeni.
Unajua ni mashabiki bora Afrika. Kama naweza kujaza uwanja ule, kama tunaweza kujaza uwanja ule pale kila siku. Hawa wanasema wametufunga si mara 6, lakini ukiangalia idadi ya uwanjani sisi tunakuwa wengi. Sawa, hasa wameshafungwa kwenye muungano, watakwenda waoga. Leo umeziona jezi za Yanga hapa. Lakini sisi mara ngapi tunafungwa lakini ndio jezi tunavaa. Leo unaziona jezi za Yanga?
Naogopa mtawasema.
Ah, unaziona jezi za Yanga? Umemwona mtu wa Yanga hapo? Ulikuja Temeke. Mimi nimetoka asubuhi Temeke, nikashuka Mwembe Yanga, pale nikapigiwa simu kidogo ya kikao cha kazi. Sawa, nilikuja jengo hilo hapa, nilikuwa pale juu. Ndio maana ulipomwambia kama kidogo nimepigiwa simu hapa kikao cha kazi niko mjini. Na wewe bado kaniambia mimi nakuja huko kwa sababu Simba wanarudi, tutaonana huko. Sijaona hata mtu wa Yanga mmoja tangu natoka nyumbani kavaa jezi.
Mpaka unafika hapa.
Mpaka nafika hapa na hata mpaka saa hizi yule pale ana jezi ya Brazil ile pale, kavaa jezi ya Brazil. Sasa ile Yanga si jezi ya Brazil ile jamaa. Ha? Waoga.
Wanaogopa.
Tukakata tiketi, tukaujaze uwanja, sawa sawa.
Na unahisi hawatakuja?
Hawezi kuja, waoga, waoga. Unajua Isamuhyo nako mbali. Kama taifa hapa nauli shilingi 600 mtu aje. Isamuhyo mpaka unatoka kwako mpaka umefika Isamuhyo. Kwenda na kurudi kwa kutumia tu daladala hii kwa usafiri wetu wa kinyonge huu. Lazima una 10,000. Lazima una 10,000 kuitumia kwenda Isamuhyo. Mchele kilo ya mchele umenunua ngapi za kula watoto wako asubuhi?
Bado hujafungwa. Bado hujafungwa.
Hujafungwa. Hata umefungwa na jezi umevaa, si nzito. Sawa. Twende tukaujaze uwanja mapema. Bado narudi kwenye benchi la ufundi, narudi kwa wachezaji wasibotika na matokeo ya jana. Bado mimi agizo langu liko pale pale kwamba wachezaji nafikiri wameona faida tuliokuwa tunawapa tangu mechi ya dabi ya kwanza. Tuliwaambia nendeni mkacheze mkakaze, dabi haina ufundi, dabi haina udugu. Ikisha kuwa pale kwenye dakika 90 pale ni bato to bato. Hata ukimuona mtu anataka kufunga goli la kichwa, peleka kiatu okoa mpira. Akipasuka kichwa tena watatibu huko. Kwenye Yanga hakuna udugu.
Hatuna udugu.
Bato to bato, mbwa kala mbwa, ngado kwa ngado. Mtoto atumi sokoni, mtoto halali na chenji mpira ule. Na tunaona tangu ile pale, unaona tangu mchezo wa vile mmeona Yanga anaathirika. Jana mchezo umecheza na vile na wakacheza vile vile. Hakuna udugu. Ukitaka upate jina nchi hii, cheza dabi vizuri. Umemwona Isaka Sali. Dabi mbili hajafungwa. Ile ya kwanza bado watu walimletea dharau, lakini jana mmeona save nyingi alizozifanya. Leo unamwambiaje Isaka Sali mbovu? Unamwambiaje Isaka Sali mbovu? Kwa hiyo watatupa shida sasa.
Mwalimu.
Watampa shida mwalimu, watawapa shida viongozi. Sawa sawa. Kama itakuwa bado golikipa kigeni mmoja kati ya yeye na Kamara, nani aondoke? Kwa hiyo kuna shida hiyo hapo.
Basi kwa kumalizia niwape kwanza mimi kwa kumalizia niwape hongera nyinyi mashabiki wa Simba, mlipiga kelele sana na kumbuka ile press yenu ya mwisho mkaita kuhusiana na waamuzi, mkapiga kelele sana. Na naona jambo lenu limesikilizwa. Siku hizi hata mechi za muungano mnaikuwa mwamuzi kutoka nje, mkija huku ligi kuu mnaikuwa mwamuzi kutoka nje.
Refa kutoka Morocco.
Mnaona waamuzi wa ndani wanashindwa kabisa.
Kabisa wameshindwa kucheza dabi, wameshindwa. Shida wameleta njaa nyingi. Wameleta njaa nyingi. Alafu njaa yenyewe sasa wanaionyesha wazi wazi kwa mimi hapa ni chakula. Alafu mtu anakwenda katunyima penalty na Azam, amekwenda akajirusha kwenye klipu. Eti unajua hata kule tunakufundishwa, kule tunakufundishwa kwenye vyuo vya marefali, unaambiwa usimamie haki hata ukipigwa, hata ukifa. Kumbe sasa mimi tukamuulizaje? Kwa hiyo siku ile ni haki au ulikwenda kusimamia dhuluma?
Ile ni haki alikuwa kusimamia dhuluma kutunyima penalty. Sasa ile haki si dhuluma ile. Sasa ndicho kinachowashinda hicho. Alafu refari wa FIFA sio ana beji ya FIFA. Anakwenda kufanya madudu kama yale. Sasa mwamuzi kutoka nje yule aliyocheza jana na beji ya FIFA hawezi kwenye dabi, watu wengi wameangalia, dunia nzima wameangalia ujue. Sasa ile inazidi kumpandisha chati. Watu wanataka kucheza kombe la dunia. Watu wanataka waitwe waende kucheza kombe la CHAN. Watu wanataka waitwe waende kucheza kombe la AFCON. Sasa ile umemwona jana anaona kama mwamuzi bora kabisa. Hana masiara. Unakuta hata alipoona mchezaji mpaka jicho linataka kumtoka ile. Hana masiara kucheka cheka.
Kadi.
Tunataka marefa kama wale. Na tunawaomba marefa wa Morocco kesho kutwa wasiwe na udugu na mtu, wakawe wakali sawa sawa. Mimi na imani kwa sababu Morocco ni nchi kubwa, Morocco ina watu wachezaji marefali wakubwa, mchezo utakwenda kuwa mzuri kabisa, kwa sababu hawa jamaa wao ni marefali sana, na hapa ndipo tulipowashikia tulipowakabia juu hapa.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.